Jamani, kuna nini? Yaani umepiga makelele mpaka umenishtua. Aya, kulikoni sasa na hayo makelele yote?
Niache kwanza, nahitaji utulivu, nahitaji kupumzika.
Yaani inakuwa chaje? Umerudi kazini, haujaniita wala nini, umefikia hapa mara mikelele. Kuna kitu gani umeona? Hmm? Yaani mbona unaondoka unaniacha? Akati mimi nimekuja kwa ajili yako, wewe tena unaondoka. Kwa hiyo mimi ni mjinga eti eh? Nauliza, mimi ni mjinga niliyekufuata hapa? Sawa, nenda
Nimekwambia niache nipumzike.
kapumzike, unachelewa, nenda.
Mke wangu, nataka uniambie ukweli, ni kitu gani kinachoendelea humu ndani? Ni miezi kadhaa tangu ambapo tulipooana, na mara baada ya kupita ndoa yetu kumekuwa kuna mauzauza sana humu ndani. Nimekuwa nikijiuliza mwenyewe, lakini nimeona nastahili kukuuliza na wewe pia, kama umefanikiwa kuona hivi vitu ninavyoviona mimi ama kuna utofauti ambao nauona mimi. Nataka uniambie ukweli, mke wangu, naomba usinifiche chochote.
Umeshaanza tayari. Vitu vya ajabu ni vitu gani? Wewe umeona vitu gani? Alafu ukitoka kazini una wengi lako unakuja kumalizia nyumbani. Kitu gani cha ajabu ulichokiona humu ndani?
Labda saa ingine mimi ndo nabadilika, leo unanikuta hivi, kesho unanikuta hivi, lakini tofauti na hapo nadhani utakuwa unaanza kuchanganyikiwa sasa.
Wife, basi naomba unisamehe. Nikuombe radhi tu kama nitakuwa nimezungumza neno baya ambalo limekukwaza. Na sijategemea wala sijatarajia wewe kukuumiza mpaka ukafikia kuzungumza maneno hayo. Kumbuka kwamba mpaka nimekuoa, nimekuweka mundani, mimi nakupenda na nakuhitaji. Na wewe ndo mwenzangu mundani, kwa maana ya kwamba linapotokea lolote ambalo silielewi, lazima nikuulize wewe. Na sidhani kama nastahili kumuuliza mtu mwingine yoyote. Hivyo naomba unisamehe tu mke wangu. Niko chini ya miguu yako. Kama nitakuwa nimezungumza neno baya, na sitamani hata kidogo nikuumize nafsi yako. Kama nyumba ina matatizo, tumpate hata ostadhi aje atusomee dua hapa ndani. Ila kama unaona nimezungumza maneno ambayo yanakukera, niko chini ya miguu yako mke wangu. Naomba radhi mke wangu, nimekukosea, nisamehe.
Sio kukusamehe. Nikusamehe ili iweje? Eh? Alafu uniitie maustazi ili iweje? Ustazi gani aje humu ndani? Tuna shida gani mpaka ulete ustazi? Hizo kauli zako sitaki kuzisikia. Na hao maustazi waishie huko huko. Kama unataka kufanyiwa dua nenda msikitini au kwenye mavyuo ndo ukafanyiwe dua, lakini sio humu ndani kwangu.
Sawa, mimi nimekuelewa mke wangu. Basi nimekushaomba samahani, naomba tu nipumzike mke wangu. Haina haja hata kunipanikia namna hiyo wala kunigombeza. Nimekuelewa mke wangu kwamba hutaki kusikia tena haya maneno yangu, lakini nilizungumza katika nia njema tu.
Sala, yaani nashindwa kuelewa kabisa. Mbona mimi kama naanza kuwa na wasiwasi? Unajua mume wangu sasa hivi ameshaanza kama kunishtukia.
Mm-hmm.
Hivyo ninavyokuambia, aliniwashia moto kwa kuna vitu vya ajabu anaviona humu ndani. Sasa hivi humu ndani hapaelewi elewi, tokea tuoane, mauzauza, mambo kibao ameongea. Yaani mpaka sielewi. Na kwa mimi ninavyohisi, naona kabisa ule msukule kashauona. Maana siku hiyo alirudi kazini, ule mjukule ulikuwa una force kutoka nje. Sasa nahisi atakuwa ameuona. Sielewi nifanyaje. Naona kabisa ndoa yangu ipo matatani, mpaka naanza kuogopa sasa.
Sasa anaonekanaje? Yaani imekuwaje mpaka ameonekana? Ina maana mume wako amemwona? Na mume wako hawezi kumuona kwa sababu yeye hana macho kama sisi. Alafu mume wako anavyoonekana ni mtoto mdogo sana. Hawezi kuwa kama sisi.
Yaani ngoja nitafanya hivyo, nitaongea naye alafu nimsikilize anasemaje.
Angel, unafikiri ile dawa kwamba nguvu zake zimeisha? Na wakati walisema ile dawa miezi 6 mpaka mwaka. Mara hii nguvu zimeisha.
Hata mimi nashindwa kuelewa. Sasa kama miezi 6 mbona bado? Ndoa ndo kwanza mbichi.
Mimi nafikiri ungeenda kuongea kwanza na yule msukule. Tena umpige mkwala mzito asije akakuharibia. Maana wewe uliingia kwenye hichi chama ili uilinde ndoa yako. Na hii ndoa yenyewe bado changa kabisa. Jitahidi sana Angel.
Nadhani unajisahau kuwa wewe ni mlinzi wa ndoa yangu. Hivi unavyojionyesha onyesha muda wote, unataka nani akuone? Hmm? Sina kuuliza wewe, unataka nani akuone? Nimekutoa kijijini kukuleta hapa mjini ni kwa sababu moja, ndoa yangu pekee na sio kingine. Sasa wewe muda wote unataka ufanye wewe unavyojisikia, au unataka kuniharibia ndoa yangu? Hmm? Unataka nirudi nilipotoka? Na kununulia chakula changu nakupa, natumia gharama nyingi na ni kubwa sana kwa chakula chako. Unajua hela napata wapi? Ninapokuambia kitu naomba nisikilize, na sio ufanye wewe unavyoamua tu. Kuanzia sasa iwe mwanzo na mwisho kujipitilisha pitilisha ndani kwangu ili kuniharibia. Mwanzo na mwisho. Alafu yani ukija kufanya kosa hilo moja, nitakuweka mwezi mzima na njaa ili ufe, alafu tuone ukifa unaenda wapi. Pumbavu wewe! Siku zote nakwambiaga kuwa makini. Unakuwaje hivyo mjinga mjinga? Wewe ni mlinzi wa ndoa yangu, au unataka nifukuzwe nirudi kijijini mimi eh? Hii ni onyo na naongea ni mara ya mwisho. Hautonisikia nikinyanyua mdomo wangu, ila nitaongea kwa vitendo. Mbavu. Yaani lini mimi nanikera. Mtu kama sasa hivi linafanya nini kule? Yaani kuna watu tu kuharibu mingo za watu, kuharibu vitu vya watu, vitu vingine sijui mbwana. Muone kwanza. Yaani kakaa tu pale muda wote TV. Hiyo TV ndio imekuja jana. Yaani hivi ni viashiria kabisa wenzangu wamefika wananisubiri mimi. Sijui inatokaje huyu mjinga yuko hapa amekaa tu. Ina maana mimi sifanye mambo yangu. Sasa hapa mimi natokaje kwanza? Maana sielewi nifanye nini, sielewi. Natokaje? Ndio nilifuata huko huko. Kwani leo mwenzangu hauna usingizi eh?
Hamna mke wangu. Unajua naifuatilia hii series. Ni series nzuri sana.
Namalizia episode hii tu peke yake afu nitaenda kulala. Ni tamu sana eh.
Mtu umechoka kutwa nzima ulikopo kazini, muda huu wa kulala wewe ndo muda wako wa kuangalia TV. Hivi inawezekanaje? Muda wote hujaangalia TV, sasa hivi usiku tena saa 8 wewe upo kwenye TV bize, watu wamelala, unawapigia makelele. Wapita njia wanataka wapite njia, unawapigia makelele.
Sasa mke wangu, nawapigia watu kelele vipi wakati nimepunguza sauti mpaka volume ya chini? Sauti iko chini kabisa, unaambia nawapigia watu kelele vipi mke wangu? Au kuna issue nyingine?
Unanichosha tena, unanichosha. Unatakiwa uwahi kupumzika ili kesho ukiamka una nguvu mpya. Wewe umekaa hapo TV TV na wewe. Mimi nimeolewa na kitanda mule ndani, kile kitanda mimi ndo nilale nacho, basi wewe unaangalia TV. Hilo ndo jukumu lako, na ndio ulivyokuja nyumbani kunioa ili tu unilete mimi nilale, wewe unaangalia TV, au sio?
Mke wangu, kwani shida iko wapi? Nimekaa na wewe, tumezungumza mengi, lakini najua unanihitaji saizi hapa. Lakini hata hivyo kesho ni weekend, kwa hiyo tuna muda mzuri sana wa kukaa chini kuzungumza. Siku nzima niko nyumbani.
Yaani unanichosha humu ndani, nishaanza kuchoka. Ndoa yenyewe naona kabisa hii inaanza kunishinda, yaani inaanza kunishinda. Maana sio kwa mwanaume wewe. Hivi mwanaume gani? Wanaume wenzio wamerudi makazini wanaangalia TV mpaka saa hizi? Kuna mwanaume yuko macho mpaka saa hizi anaangalia TV? Unatakiwa ulale. Watu wapo kwenye kazi zao, unataka unaniliu hapa. Watu wenyewe wana mingo zao, wewe muda wote TV TV na wewe. Hii TV imekuja jana au juzi? Mbona siku zote uangalii? Leo kimekusibu kipi? Eh? Au ndo ukishaona watu wapo kwenye mingo zao basi tena wewe TV. Jamani.
Basi mke wangu, mimi nimekuelewa. Namalizia episode hii tu peke yake afu nakuja huko kwa chumbani tulale.
Kwa hiyo mimi niende nikalale, wewe uko hapa. Hivi wewe una akili? Wewe una akili timamu kweli? Mimi nikalale, wewe uko hapa? Yaani unanichosha. Mimi nachoka mwenzenu. Hii ndoa naona kabisa inaanza kunishinda bwana. Ah.
Angel yuko wapi? Kwani siliniacha pale akaingia ndani? Katoka muda gani? Ah, hapana. Saa hizi usiku atoka kaenda wapi huyo? Unaweza ukaniambia usiku mzima uliko wapi?
Nilikuwa chooni na ndo narudi sasa hivi.
Angel, usinifanye mimi sina akili. Umeniambia niingie ndani nilale. Nimeingia ndani kulala, sikukuti. Nimetafuta kila sehemu haupo. Nimekaa hapa mpaka napitiwa na usingizi. Then unanirudia saa 11 alfajiri. Unaweza kuniambia Angel umetokea wapi?
Kimoka, acha kutafuta sababu. Usiku mzima wakati nimelala hapa, Si tumelala wote jamani? Huu usiku mzima, usiku mzima upi?
Angel, hapa huzungumzi na mtoto mdogo, unazungumza na mtu mzima ambaye ana akili zake. Kumbuka mimi ni mume wako, na usinijibu kama vile unajisikia unavyojisikia vile yani. Nijibu ninachokuuliza. Nimekaa muda wote, umenilazimisha nilale, naingia ndani sikukuti. Alafu kirahisi tu naambia nilienda chooni. Chooni ni muda wote huo? Chooni kutoka usiku wa saa 9 mpaka saa 11 ulikuwa unajisaidia nini?
Kwanza umeshasema ulilala mpaka umepitiwa na usingizi. Je, vipi kama nilirudi labda kipindi wewe umepitiwa na usingizi?
Angel, unasemaje? Angel, unataka kucheza na mimi, si ndio?
Kimoka.
Kwa taarifa, usiniambie kitu. Kwa taarifa yako, nimekaa muda wote na kusubiri wewe, sijalala hata kidogo. Unaniambiaje kama ulilala hapa? Ina maana mimi ni kipofu sioni? Nisikilize nikwambie vizuri, pindi patakapokucha, pindi patakapopambazuka, mapema tu hii kesi utaenda kuijibu kwa dada yako. Utaniambia kwamba ulikuwa wapi usiku wote huo. Siwezi kukaa na mwanamke ananirudia saa 11 alfajiri alafu nikakaa nikachekelea. Alafu hayo masizi ni ya nini? Hayo si masizi, sijui unga huo.